Chini ya uweza na uwepo wako asubuhi ya leo, tunapojiandaa ni kwa ajili ya neno lako, ninaomba ukafanye mbingu ikapate kutufungukia, ukaachilie neema mpya, ukaachilie kibali juu yetu, achilie nguvu mpya na hata uweza mpya. Na tunapolizungumza neno lako Yehova, neno lako likafariji mioyo yetu. Ambaye amefika mwisho, ambaye hana tumaini, atakapolisikia neno hili asubuhi ya leo, likamtie nguvu na likampe tumaini la kuishi. Ni kwa sababu ya kuwa wewe pekee ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Nasi tunapolitukuza na kuliabudu jina lako na kulisifu hili jina, ninaomba baraka zako ziweze kuwa pamoja nasi. Utubariki na utuinue na ututende yaliyo mema. Nami ninapolizungumza neno lako, I pray for the divine utterance. I pray for the divine knowledge and wisdom that which will enable me, my Father, to speak your word. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa ajili ya wale ambao wanaandika, leo nataka tuangalie about restore back what the enemy took, or what that which the enemy has been stolen, stole from you. Bwana Yesu apewe sifa. To restore back what the enemy took from you. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoishi katika maisha haya, ni vizuri tukajue na tukaelewe ya kwamba the devil has threefold agenda. That is in the book of John 3:10. No, John 10 verse 10. The devil anakuwaga in mission na anakuwaga na agenda tatu maishani mwa binadamu. One, it is to steal, kill and destroy. Bwana Yesu apewe sifa. So if we can understand that the mission of the devil, it is to steal that which belongs to us, we must rise to take it back. We must rise to kuchukua kile ambacho shetani amekichukua kutoka maishani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. So John chapter 10 verse 10, the Bible says, weka kizungu. The Bible says, the thief comes only in order to steal, kill and destroy. KJV. KJV. This is one of the common scriptures ambazo tunazijua na kuzielewa, or NIV. Aya, wacha tutumie Amplified. The thief comes only in order to steal and kill and destroy. I came that they may have and enjoy life and have it in abundance. Yeah, that is to the full till it overflows. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. That is the threefold agenda of the thief. One, to steal, to kill, and to destroy. When we talk about to steal, that is to take that which is yours. Already your blessings has been released, but the mission of the devil, it is to take that blessings. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kazi yake ni kuiba zile baraka ambazo Mungu amekupa. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. If you can read in the book of Job chapter 1 verse 12. Tunaweza tukaona vile shetani alikuja kuiba vitu ambazo baraka ambazo Mungu alikuwa amembariki Ayubu nazo. Na katika haya maisha tunayoyaishi, the mission of the devil ni kukuja kuchukua hicho ambacho Mungu amekupea. Wengine wetu we are supposed to be great people. Wengine wetu tunafaa kutajirika sana. Wengine wetu tunafaa kufanyika watu ambao wako na udhamana mwingi sana. Lakini shetani anakujaga kukuibia hicho ambacho Mungu amekupea. Bwana Yesu apewe sifa. In the book of Job chapter 1 verse 12, maandiko inasema, and the Lord said unto Satan, behold, all that he hath in. Weka HSB. HSB, HCSB. Toa hiyo. Haya, tusome hiyo. Very well, the Lord told Satan, everything he owns is in your power. However, you must not lay a hand on Job himself. So Satan left the Lord's presence. One day, when Job's sons and daughters were eating and drinking wine in their eldest brother's house, a messenger came to Job and reported, while the oxen were plowing and the donkeys grazing nearby, the Sword, and I alone have escaped to tell you. He was still speaking when another messenger came and reported, a lightning storm struck from heaven, it burned up the sheep and the servants and devoured them, and I alone have escaped to you, to tell you. That messenger was still speaking when yet another came and reported. Just imagine, in a situation ambayo ulikuwa peaceful, maisha yako ilikuwa inaendelea kikawaida, lakini jambo fulani likatendeka kwa sababu shetani ameinuka na kuja kuchukua kile ambacho Mungu amekupea. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wote wa Ayubu walikuwa wamekutanika sehemu moja na walikuwa wanakula na wakikunywa, walikuwa wanafurahia, lakini shetani akakuja akawaua. Utajiri wa ng'ombe na mbuzi na ngamia na wafanyikazi ambao Ayubu alikuwa na wao, wakakuja wakamalizwa wote siku moja. Because the work of the devil, one of the fault agenda of the devil, it is to steal your blessings. Bwana Yesu apewe sifa. Unless we stand and fight back and claim that which belongs to us, tutabaki kuwa Mungu alitubariki, lakini shetani alikuja akachukua baraka zetu. Alikuja akaziiba. Bwana Yesu apewe sifa. So when we talk about restoring back or taking back that which the devil has been, kile ambacho shetani alituchukulia ama alituibia, hii ni kazi tutafanya ya kusimama na kupigana vita ili turejeshe kile ambacho kinachotufaa. In the book of Genesis chapter 3 verse 8 mpaka 19, hatutasoma. Inaongea kuhusu vile shetani alienda akamdanganya Eve. Naye Eve akakula lile tunda walikuwa wameambiwa wasikule. Kula lile tunda lilicost Adam and Eve kufukuzwa katika bustani la Edeni. Na on top wakaachiliwa laana juu yao, because the devil is very cunning. Kukupeleka kwa cunningness ndio aibe kile ambacho Mungu amekupea, ule udhamana Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. You can just imagine the devil alifanya Adam and Eve waondolewe the dominion and the authority ambayo walikuwa nayo, because his one fold agenda, it is to steal that which belongs to you. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. This disobedience resulted in the loss of the original state of innocence and a life of hardship and suffering. Kile waliibiwa na kile waliondolewa na shetani kilifanya waondolewe the original state. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakaa under condemnation, wakakaa chini ya ghadhabu ya Mungu, wakakaa maisha yenye imejawa na machungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Because shetani aliwaibia kile ambacho kilikuwa kinawafaa sana. Na ni vizuri tujichunge sana watu wa Mungu, kwa sababu wakati unajipata kwenye dhambi, the mission of the devil ni uondolewe that original state, that God's blessings in your life, ubaki kuwa empty, ubaki ukiwa una suffer. Bwana Yesu apewe sifa. You live a life of hardship. Bwana Yesu apewe sifa. Only because the devil ameiba kile ambacho ni chako, amekuondolea udhamana ambao Mungu aliweka ndani yako. Lakini leo nasema we are looking after the restoring back that which the devil ametuibia. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Hakuna, sio kazi rahisi kurestore back, because you can just imagine from the time of Adam, wakati walifukuzwa katika bustani la Edeni, angalia the suffering ambayo binadamu alipitia because of the cunningness of the devil. Don't joke wakati unajipata kwenye dhambi, wakati unajipata uko kwenye uovu wa kishetani, that thing will cost you dearly. We are living in the time of ignorance. Na nyakati ambazo mtu hataki kuambiwa, ukiambiwa, ukipewa the do's and the don'ts, you don't want to follow them. But that kenye shetani atakachokitekeleza in your life kitakufanya ukalie maisha yako yote. Bwana Yesu apewe sifa. It is our time now we tukae maisha kulingana na mapenzi ya Mungu. Another agenda of the devil, it is to kill. Bwana Yesu apewe sifa. To kill, that is, he destroys our hope. He destroys our expectations. He destroys our dreams. He destroys our life. He destroys that which can define you. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, no, he kills. Yeye anaua maono ambayo Mungu aliyaweka ndani yako.
Yeye anaua kile ambacho kingekufanya ufanyike kama ilivyo mapenzi na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Na tunasemaga to kill, it is to cease to produce. You are not productive. You are living a life ambayo ni kuteseka tu. You are living a life ambayo you are not functioning. Praise the Lord. Na mwishowe maisha yako inauawa, unabaki kuwa empty, unabaki kuwa useless, unabaki kuwa visionless. Because the mission of the devil, it is to kill your dreams, it is to kill your life. Another thing, it is to destroy, that he destroys what you have taken time to build and to construct. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani umejinyima ukijifunga kukula na kukunywa, umejinyima ukijijenga kimaisha, ukijimudu kimaisha, lakini shetani anakuja kudestroy. That is why unaona mtu alikuwa mzuri sana wakati alikuwa ameokoka vizuri, lakini wakati alirudi nyuma aka backslide, maisha yake inakuwa useless. Because the mission of the devil, it is to destroy the life of that person. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Na watu wengi ambao tunaishi nyakati hizi na ambao tunakiri ya kwamba tumeokoka, tunaishi kinyume cha maisha ambayo Mungu alikusudia tukaweze kuyaishi. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Because the mission of the devil, yani wakati shetani ana destroy your life, he brings the disgrace, dishonor, yani he reduces you to nothing. Yani anakudunisha kuwa kitu useless. Bwana Yesu apewe sifa. Yani mtu angefanyika kuwa mtu wa maana sana, ama mtu katika in a certain period of time alijicompose, akajileta kwa pamoja kwa maombi na kufunga na kutafuta uso wa Mungu, akafanyika kile ambacho Mungu alikusudia awe, lakini siku moja anafanyika kuwa destroyed. But this morning we are looking about restoring back what the enemy took from us. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. When we talk about taking back or taking back mission, we talk about to recover or to restore or to regain your possessions. Yani ni kujirudia, ni kujitafuta, ni kwenda kunyakua kile ambacho ama kurestore ama kuredeem kile ambacho kimeibiwa mikononi mwa aliye mwovu shetani. Bwana Yesu apewe sifa. If we can read in the book of Genesis chapter 26 from verse 18 to 25. Genesis verse 26 from verse 18 to 25. Kuna hadithi iko hapo ambayo tutaisoma kwa pamoja. 1, 2, go. Isaac reopened the altar. He reopened. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tutafutie ile version inasema he redigged back. Hebu tafuta we redigging. Isaac digged again. Wacha tutumie KJV ijapokuwa hebu tafuta nini ingine isipokuwa KJV. And Isaac digged again. He dug once again. Wacha tutumie GNT toa hizo zingine at least ndio nione. Haya, tusome GNT 1, 2, go. He dug once again the wells which had been dug during the time of Abraham. Goja, goja, goja. When we talk about he dug once again the wells, ni kusema kuna visima zilikuwa zimechimbwa na zilikuwa zimechimbwa na baba yake Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Now let us read again. He dug once again the wells which had been dug during the time of Abraham and which the Philistines had stopped up after Abraham's death. Hapa kuna kahadithi na ambako kakofane kidogo. Because Abraham during the time ambayo alikuwa anaishi, alienda akachimbua visima, na zile visima alikuwa amezichimba kwa sababu kulikuwa na ukame, kwa sababu hakukuwa na mvua. Alizichimba kwa sababu ya ile mifugo ama ile kulima alikuwa analima. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mahali alikuwa amezichimba, wakaaji wa mahali pale walikuwa Wafilisti. Na wao wale Wafilisti, wakati Ibrahimu alikufa, wao walienda wakazika zile visima. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. So mahali ambapo tunasoma tunasikia Isaac alipokuja after baba yake kukufa, na ikawa sasa ni atakuja kuishi, alikuja kuredig, alikuja to take back kile ambacho shetani alichukua kutoka kwenye utajiri wa baba yake, kile ambacho kilikuwa kinamfaa hata zaidi. Now the Bible says he dug Once again the wells which had been dug during the time of Abraham and which the Philistines had stopped up after Abraham's death. Isaac gave the wells the same names that his father had given them. Next verse, verse 19. Isaac's servants dug a well in the valley and found water. Wakaenda wakachimba zile visima mara tena na wakapata maji. Maandiko inasema the shepherds of Gerar quarreled with Isaac's shepherds and said, "This water belongs to us." So Isaac named the well Quarrel. Bwana Yesu apewe sifa. Yani you can just imagine the Philistines ndio walizika hizi visima zilikuwa zimechimbwa na Ibrahimu, naye Isaka alipokuja na akazichimbua, nao wanakuja kumletea vita. Bwana Yesu apewe sifa. They quarreled with him. They refused Isaac atumie zile visima. And that is why I'm saying we must take back kile ambacho kilikuwa ni chetu na kiko mikononi mwa adui. Kile ambacho tunaibiwa na shetani, we must fight for it. Bwana Yesu apewe sifa. Just imagine utajiri wa mifugo ambayo ilikuwa na Isaac. Utajiri wa yani kulima kwenye, unajua maandiko inasema hapo mbele, alipanda wakati wa ukame na akavuna 100 folds. Hakuvuna 100 folds wakati hakukuwa na mvua ama wakati kulikuwa na ukame ignorantly. Bwana Yesu apewe sifa. Alichimba visima na zile visima ndio alikuwa anatumia kufanya mifugo yake ikakunywe maji na pia kufanya irrigation. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunashika. Bwana Yesu apewe sifa. And Isaac did not give hope. Aliendelea, verse 21. Isaac's servants dug another well. He did not lose hope. He dug another well. And there was a quarrel about that one also. So he named it Enmity. Weka Kiswahili ndio tujue Sitina na Eseku. Ni gani aliita hii nini? Haya, wakachimba kisima kingine, wakagombana na hicho tena. Akakiita jina lake Sitina. Cha kwanza alikiita Eseku. Cha pili akakiita Sitina. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee kusoma. Next verse. He moved away from there and dug another well. So haja lose hope. Hata kama kuna magombano, hata kama hawa Wafilisti na wao walikuwa wamezika hizi visima, hata kama walikuwa wanapigana na Isaka, he did not lose hope. He was still fighting for his rights. He moved away from there and dug another well. There was no dispute about this one. So he named it Freedom. That is Rehoboth. He named it Freedom. He said, now the Lord has given us freedom to live in the land and we will be prosperous here. Yaani Mungu ametupa haki ya kuishi kwenye hili shamba na tutapata kubarikiwa hapa. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi hii, nasi tutazidi kuongezeka, tutazidi kupanuka. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo manne ambayo Isaac alifanya hapa ambayo nataka tuiangalie as we restore back what the enemy ametuibia. Praise God. And when you think there is something ambayo imeibiwa na shetani from your life, there is three, four things ambazo unafaa kuzifanya kama vile Isaka alivyovifanya, alizozifanya, akachukua baraka zake kama vile zilikuwa zimeibiwa na shetani. Ya kwanza, he stake a claim to the wells of Abraham. He stake a claim to the wells of Abraham. Abraham was wealthy, but his wealth was taken away. Bwana Yesu apewe sifa. He stake a claim. Stake is S-T-A-K-E. He stake a claim to the wealth of Abraham. Alipofika mahali katika ule mji ulikuwa unaitwa wa Gerar. Pale Gera, kenye Isaka alifanya, he stake a claim to the wealth that belongs to his father Abraham. Yani alitetea baraka ama chochote kilichokuwa kinaitanishwa na Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Because Isaac knew hawa watu hawana haja na visima.
Bwana Yesu apewe sifa. Because in history maandiko inasemanga walichukua mchanga wakazika zile visima, wakachukua mawe wakazika zile visima, na wakachukua ile mifugo ikikufa, ile mifupa ya mifugo ikikufa, wakazika zile visima. Now Isaac alipokuja alichimbua zile visima, hata kama walimuinukia, hata kama walikuwa wanaleta vita, he stake a claim to his father's Abraham blessings. Bwana Yesu apewe sifa. Now ni lazima uelewe nasi, Yesu Kristo alipokuja kuna promises ambazo aliziweka juu yetu. Kuna baraka ambazo ametuahidi. Kuna yale maisha unafaa kuwa unayaishi. Hata kama shetani amekugandamiza, hata kama shetani amekuibia kile ambacho kinachokufaa, it is high time now you stake a claim to that which belongs to you. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wetu wanaweza kusema kuna wakati nilikuwa nahubiri lakini sasa sihubiri. Kuna wakati nilikuwa naongoza nyimbo lakini sasa siongozi. Kuna wakati nilikuwa nimetajirika lakini sasa napigana na umasikini. You are supposed to stake a claim to your blessings. Bwana Yesu apewe sifa. All the promises ambazo Mungu ametuahidi, you must stand and claim it back. Be like Isaac. Hata kama alichimbua kisima cha kwanza kikakuwa na kwaro, kikakuwa na magombano, akakiita Eseku. Hata kama akachimbua ya pili akaita Sitna, ni lazima upigane vita mpaka ufike to where you get the freedom, to where your Rehoboth is. Bwana Yesu apewe sifa. To where you'll prosper. Stake that claim mpaka ufike mahali utatajirikia. Bwana Yesu apewe sifa. Because each and every one of us tuko na nafasi ya kubadilisha maisha yetu. Ile wakati tu tutajielewa, wakati tu tutajifahamu, wakati tutaelewa ni nini hicho Mungu alichokiweka ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. So Isaac hangeacha tu zile visima ziendelee kuwa zime gudhikwa, zimezikwa. Ni lazima angefukua zile visima ndiposa apate maji, na ile maji imsaidie kufanya irrigation, kufeed his flocks. Bwana Yesu apewe sifa. Ni visima gani zilipata kuzikwa in your life ambazo unafaa kuzifukua, that you may become that which God called you to become? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. God is good. Point number 2, ama jambo la pili ambalo Isaka alilifanya, he claimed wells that produces results. He claimed wells that produces results. He claimed wells that produces results. Jambo ambalo Isaka alipata kulielewa, kama hizi visima zilifanya my dad Abraham atajirike, pia na mimi nitapigana hizi visima that I may live a productive life, that I may live a successful life. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Isaka kuna kitu alielewa. Kama hizi visima ndio zilifanya babangu akatajirika na ule his flocks zikaongezeka, pia nami kunalo jambo ambalo nitakalolitenda litakapobadilisha maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. And that is why he did not give up. Hata kama alikuwa anainukiwa, hata kama vita ilikuwa imechacha, hata kama there was quarrel, he continued to claim his blessings. He continued to claim that wealth that produces results. Bwana Yesu apewe sifa. And that is why he succeeded. If you can read the Bible, inasema he succeeded in that land. He prospered in that land. Bwana Yesu apewe sifa. By the way, ukisoma hapo chini, wacha tuendelee kusoma. Isaac left and went to Beersheba. That night the Lord appeared to him and said, I am God of your father Abraham. Yani Mungu anamtokezea pale because God was on the side of Isaac. Akamtokea na akamwambia, I'm God your father. I am the God of your father. Do not be afraid. I am with you. I will bless you and give you many descendants because of my promises, because of my promises to my servant Abraham. Yani Mungu anakuja kurenew the covenant between him and Abraham, anakuja kuileta kwa Isaac. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 25 inasema, Isaac built an altar there and worshipped the Lord. Then he set up his camp there and his servants dug another well. Alikuwa na Kuchimba zile visima, na alipokuwa anachimba kisima kilikuwa kinatoa maji, na hapo akatajirika sana. Abimelech came from Gerar. Abimelech ndiye alikuwa mfalme wa ule mji, na Abimelech ndiye alikuwa anainukia Isaac, ndiye alikuwa anapigana na yeye, ndiye alikuwa anamuinukia, ndiye alikuwa anamkataza kuchukua zile visima. So akamwendea Isaac, ni mfalme lakini alijinyenyekeza akaenda kwa Isaac. Why? Because Isaac prospered. Isaac succeeded. So akamwendea akasema, Abimelech came from Gerar with Ahuzzath, his advisor, and Phicol, the commander of his army, to see Isaac. So Isaac asked, why have you now come to see me when you are so unfriendly to me before and made me leave your country? Mbona unakuja kunitazama mimi? Mbona unakuja kwangu mimi? Na wewe ulifanyika kuwa adui wangu nilipokuwa katika nchi ya kwenu. Na yeye alisema aje? They answered and said, tusome sisi wote. They answered, now we know that the Lord is with you. When you will prosper, those who hate you, your enemies, will come to realize that the Lord is with you. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baraka mtu tazipokea zitakapofanya mpaka maadui wetu wajue Mungu ako pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna there is that which are going to take back that the devil has been, kile ambacho shetani ametuibia, kile ambacho amekiua, kile ambacho amekiharibu, tutakapokichukua mpaka maadui zetu watajua yu Mungu yu pamoja nasi. So Abimelech akasema, now we know that the Lord is with you, and we think that there should be a solemn agreement between us. We want you to promise. Yani tunataka tuwe na makubaliano. Tunataka tusikizane. Tunataka tu ukuwe rafiki yetu. Yes, tulikufanya vibaya. Yes, tulifanyika maadui wako. Lakini sasa tunataka ufanyike kuwa rafiki yetu. Why? Because he prospered. Because he succeeded. Because sababu alichukua kile ambacho shetani alikuwa anamuibia. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi ya nne. No, pointi ya tatu. Remove obstacles between you and what you claim. Remove obstacles between you and what you claim. You have your claims, but that which you are claiming, you must remove the obstacles. Think about Isaac akichibua zile visima. Zimewekwa mawe, zimewekwa mchanga, zimewekwa ile mifupa ya wanyama ambao wamekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Those were the obstacles ambazo zilikuwa zinazuilia Isaac kupokea zile visima alikuwa anaziclaim. Bwana Yesu apewe sifa. In your life there is a lot of obstacles ambazo zinakuzuilia kufikia hatima yako, ambazo zinakuzuilia kufikia ndoto zako, ambazo zinakuzuilia kufikia maono yako, ambazo zinakuzuilia kufanyika kile ambacho Mungu alikuonyesha utakuwa. For you to succeed, you must remove all those obstacles. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni magonjwa ni lazima utayaondoa. Kama ni past mistakes, kama ni personal limitations, kama ni the level of education imekuzuilia kufikia, remove all those obstacles na ufanye wewe kukuwa defined na baraka ambazo Mungu aliziachilia juu yako. Praise God. Imagine kama Isaac ange give up aseme, hata nikichibua kisima, they are claiming it is theirs. Mimi nafanya kazi bure na kuja kufukua zile visima na wao wanazichukua. Bwana Yesu apewe sifa. Ange lose hope, hange succeed. Na siku ingefika ya hao watu kumtafuta wakuwe na good agreement na covenant with him. Bwana Yesu apewe sifa. For your information, if you want to be respected and to be honored in this life, you must succeed. It is only success can make you to be respected. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine ni wakati utafaulu na wakati utasucceed, hapo ndipo mpaka wafalme watakutafuta, mpaka wale wa kuheshimiwa watakuja kukutafuta. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. So you must eliminate all the obstacles. Uondoe chochote ambacho kinachokuzuilia kufanyika kile Mungu alikusudia ukafanyiwe. Ya mwisho, ya nne, fight off the fighters. Isaac fight Philistines. Fight off the fighters. Fight off the fighters. Kama Isaac hangepigana na Wafilisti, hangefaulu, hange succeed, hangechukua kile ambacho kilikuwa cha baba yake Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Face the devil face to face. Don't fear the devil. Don't fear the challenges. Don't fear the obstacles. Don't That which the devil amekiweka mbele yako kukuzuilia kufika mahali unafaa ufike. Kulikuwa na vizuizi nyingi ambazo zilikuwa zinazuilia Isaac kufikia hatima yake, lakini hakukubali kuzuiliwa, lakini alipigana vita mpaka siku moja wale ambao walikuwa maadui zake, wale ambao walikuwa wanamfukuza, wakamtafuta wapate kuwa na makubaliano. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Si tu succeed mpaka wale wanaonaga ni kama hatuna akili, siku moja watutafuta tukuwe na makubaliano na wao. So we succeed in this life mpaka venye tunaonaga kama wako mbele sana, siku moja tukue tuko ligi moja na wao na pengine tuwapite. It is possible. Si tutajirike mpaka wale ambao tunaonaga kama ni matajiri, siku moja tutakuwa tunaona wako nyuma yetu. Because we must remain to be head and not tails. Bwana Yesu apewe sifa. Every victory God gives you is a defeat to your enemy. Every victory that God gives you, there must be a defeated enemy somewhere. And that is what the victory ambayo Isaac alipata kuwa nayo ilifanya maadui zake mfalme Abimeleki washindwe na wapate kwenda kuwa na makubaliano na yeye, waende kunyenyekea chini yake. Bwana Yesu apewe sifa. Everything makes you happy makes the devil angry. Chochote ambacho kinachokufurahisha kinafanya maadui wako wapate kughadhabika, wapate kuwa na machungu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. We are talking about restoring back what the enemy took from us. Kuchukua kile ambacho maadui zetu walituibia. Kuchukua kile the devil alisteal, alikill na alidestroy. Praise God. Yani kujitafuta sisi wenyewe ni kusimama tufanyike kile ambacho Mungu alikusudia tukaweza kufanyika. Bwana Yesu apewe sifa. We will never win by giving up. Bwana Yesu apewe sifa. We will never win in the battles of this life by giving up. If Isaac ali give up in Sitnah or Eseku, hangefika Rehoboth. Praise God. Kama ange give up, kama ange lose hope, hatungesoma utajiri na kupanuka na kuongezeka kwa Isaka. Na baadaye Mungu alimwambia, I'll bless you. If God claims to bless you, for sure he'll bless you. Praise God. Mungu akasema, I'll increase your descendants. Na hivyo ndivyo kulivyotendeka. Aliongezeka sana. By the way, for your information, na nilifunza wengine tulikuwa na wapo in the course of the week. We are the seeds of Abraham, ambao waliambiwa, to bless I will bless you. To increase I will increase your descendants. And your seed will possess the gates of their enemies. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Ni sisi tutasimama sasa tupiganie haki zetu. Ni lazima tutasimama na tujue na tujielewe ni nini hicho ambacho tumeibiwa na shetani ama kimeuliwa na shetani ama kimeharibiwa na shetani. We go and take it back. Praise the Lord. And we will take it without losing hope. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. The bigger your vision, the bigger the battle. The bigger your vision, the bigger the battle. Ask Joseph. Joseph aliona, alipata ndoto na akaona the sun, the moon and the 11 stars zikiinama mbele yake. Kutoka hapo wale ambao walikuwa wamezaliwa kutoka kwenye tumbo moja wakaanza kumuinukia. Praise God. Walipomuinukia wakaplan vile watamueliminate, vile watamuua. Lakini wakasemezana kwa wao, hata tukimuua hakuna faida, wacha tumuuze. Walimuuza akaenda kufanyika kuwa a slave. Na alipokuwa anafanyika pale slave, mke wa Potiphar akamnyemelea. Na yeye Joseph akasimama because of the vision. Aliposimama na akakataa kucompromise, alijipata into prison. Yani uchungu wa vision. And the bigger the vision, the bigger the devil. Bwana Yesu apewe sifa. He undergoes all those challenges kwa sababu shetani alikuwa anataka kumzima, alikuwa anataka kumnyamazisha. But you can, for your information, alitoka from prison to palace. Ha? Yani ni mfungwa, alitolewa kutoka jela, kutoka gerezani, akaenda kutawala. Bwana Yesu apewe sifa. The bigger the vision, the bigger the battle. Bwana Yesu apewe sifa. Big ideas attract big enemies. When you have big ideas, you'll attract big enemies. Isaac wakati alipata kuwa na maono makubwa ya kuchimbua zile visima, hapo ndipo alipata kuinukiwa, na hapo ndipo vita yake iliweza kuchacha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
You push for your space. Genesis 22, 26 verse 22. Rudisha 22. Push for your space. To push for your space ni kukataa ku lose hope in Sitna. Ni kukataa ku lose hope in Eseku. He moved away from there and dug another well. There was no dispute about this one. About this one. So he named it freedom. Push, push, push for your space. Fight for your freedom. Pigana, usi lose hope, endelea mpaka you will achieve what you are supposed to be achieving. Praise the Lord. Every precious stone are dug in the ground. That is oil. Chochote ambacho ni cha dhamana huwa kinachimbuliwa na huku chini sana. Hiyo ni kama oil, gold, diamond. Lakini hii mawe iko huko juu, ni mawe tu tunaitanga ni hardcore. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi kama tunataka kitu ambacho ni cha dhamana, we must launch into deep. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tufanyike watu ambao hawa lose hope. No matter umejaribu hili likashindikana, continue. No matter uliweka biashara ikaanguka, fungua ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Keep on pushing. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Si tusome maandiko ya maandiko matatu tu tumalizie, sitaelezea sana. Proverbs 6 verse 31. When we talk about restoring back that which the enemy ametuibia, ni lazima tujue mwizi atakaposhikwa amekuibia, anafaa kukulipa twice. Bwana Yesu apewe sifa. So, haya tusome 1 2 go. Yet if he is caught, who? The thief. Wakati thief atakaposhikwa, and that is, we define the thief here as the devil. He must pay back 7 times, not twice, but 7 times. Now, you are supposed to claim back that which has been stolen from your life 7 folds, 7 times. The ufanyiwe multiplication of your blessing. Think about hapa mtu kama Job. Wakati alirejeshewa kile ambacho shetani alikuwa amekiiba, si alipewa double double. Praise God. Na wewe ukiclaim back kile shetani amekuibia, you need to receive it in a double portion. Hapa ni mwizi akishikwa, wacha alipe mara 7. So ukishika mwizi na hapo na alikuwa ameiba kitu yako, usirejeshewe tu kenye alikuwa amechomoka nacho. Bwana Yesu apewe sifa. He must give up everything, eh? He has. Lakini akipatikana atalipa mara 7. Atatoa mali yote ya nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, 1 Samuel chapter 30 verse 8. 1 Samuel chapter 30 verse 8. Hii tulihubiriwa vizuri sana na Pastor Mary na nafaa arudie sasa tu record. Hapa 1 Samuel chapter 30 verse 8 tusome. David asked the Lord. Si tusome na tusome kwa sauti.
David asked the Lord, "Shall I go after those raiders?
And I will catch them.
He answered,
No, si tusome kama ni maswali anaenda akiuliza. Haya tuanze. David asked the Lord, shall I go after those riders? And will I catch them? He answered, go after them. You will catch them and rescue the captives. Yani Daudi ameibiwa mali yake. Alikuwa ameenda kwenye vita. Alipokuwa anarudi kwenye vita anapata wake zake na mali zake zote zimeibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. And now he was claiming, alikuwa anataka kwenda kuchukua kile ambacho maadui zake wamemuibia. Na akaenda mbele za Mungu akamuulizia, nikiwafuata nitarejesha kile ambacho amekiiba. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akamwambia, go and rescue the captives. Bwana Yesu apewe sifa. Enda urejeshe kile ambacho maadui zako amekuibia. Enda urejeshe kile shetani amekuibia. Claim back that which is that which belongs to you, and it is in the hands of your enemies. Praise God. Isaiah 61 verse 7, the last thing. The last scripture. Isaiah 61 verse 7. Isaiah 61 verse 7. Haya, tusome sisi wote. Your shame and disgrace are ended. Yani aibu yako, weka Kiswahili, aibu yako, your shame and disgrace are ended. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Praise God. Na badala ya fedheha wataifurahia sehemu Yao. Ha? Basi katika nchi yao watamiliki na maradufu. Your shame and disgrace are ended. You will live in your own land and your wealth will be doubled. Your joy will last forever. Think about that verse. Your shame and disgrace will be ended. Praise God. You will live in your land, in your own land. You'll have your own land. You'll have your own property. You'll have your own blessings. You'll define your own visions. You'll define your own dreams. Bwana Yesu apewe sifa. Utafikia Rehoboth, the place of freedom, the place of prosperity. Hiyo kizungu ni mzuri. The place of prosperity. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akwa manaconorithio, nĩ ũndũ wa ũrĩa wanaconoka ũgĩthiĩ gũkomba hau nduka-inĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa wanaconoka ũkĩhũrĩra mũndũ thimũ agũkombera ũkamba kwĩruta nguo, ta mũndũ ndĩrahũrĩire ira handũ hahe ambire kũhe mathĩna make. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ũndũ ũrĩa wanaconorithio makarĩhĩrio maita merĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Ũgatonga maita merĩ, ũgatherema maita merĩ, na handũ ha thoni-rĩ, tusome sisi wote, na handũ ha thoni-rĩ, nĩ magakenerera igai rĩao. Bwana asifiwe. One day you'll drive that car of yours. Ukumbuke kuna wakati ulipata aibu kwa gari fulani. Kuna wakati mliwekwa wana wanne kwa Nissan na mkafinywa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati ulikataa kuingia gari kwa sababu imejaa, ukarushiwa maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akwa manaconorithio rĩ, makarĩhwo maita merĩ, na handũ ha thoni rĩ, nĩ magakenerera igai rĩao, na nĩ ũndũ ũcio makagaya igai maita merĩ bũrũri-inĩ wao. Bwana Yesu apewe sifa. Na magĩe na gĩkeno gĩtagathira nginya tene na tene. Yaani andũ aya makagĩa na gĩkeno gĩtagathira nginya tene na tene. Na nĩko Steve nĩ karaigua ũũ. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hizi vizungu na viswahili wakati mwingine zinatuchenga. Na ndio niliona ameshika mtoto nikasema atulie leo. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Ati na magĩe na gĩkeno gĩtagathira nginya tene na tene. Kuna wakati Mungu anakupea furaha ya umilele. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unakaa life ya kufurahia tu. Ukiangalia upande wa kulia, wa kushoto, mbele, nyuma, yaani ni furaha tu iko pale. Praise God. Lakini si uko kwa nyumba unaenda kitchen hakuna gas, hakuna chakula, ukienda kwa bafu hakuna sabuni, ukienda kwa kiatu hakuna kakiwi. Praise God. Yaani ni huzuni baada ya huzuni. Mwathani agocwo. Ati nĩ kũrĩhwo makarĩhwo maita merĩ na macoke magĩe na gĩkeno gĩtagathira nginya tene na tene. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Because kuna wakati we are talking about restoring back what the enemy took from you. Kile ambacho shetani alikuibia, hiyo furaha shetani alikuondolea. Kuna wakati Mungu anakuja kukupea furaha ambayo ni kamilifu. Hiyo utajiri ambao shetani alikuondolea, Mungu anakuja kukutajirisha maradufu. Praise God. Think about Job. Alilipwa double portion. Na maandiko inasema hakuna mtu alipata wasichana warembo kama wa Abraham. Hakuna mtu alitajirika in the side of the east kama Job. Praise God. Mungu alifanya hao watu watajirike. Aliwarejeshea kile ambacho shetani alikuwa amewaibia. Bwana Yesu apewe sifa. Because in the book of John 10:10 tulisoma tukasikia the work of the devil it is to steal, to kill and to destroy. Lakini hapo ikimalizia kuna kitu mzuri maandiko inasemanga, but I came, Tusome one to go.
I came to restore you life and life in abundance.
Wow. But I came to restore you and to restore your life more abundantly. Wacha tusome. I have come, Jesus have come in order that you might have life. Life in all its fullness. Ni ndokire nigetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe na guokona na mũthereme mũno na mũsucceed mũno, nĩ tondũ niĩ ndokire kũmũcokeria kĩrĩa kĩaiyĩtwo nĩ Saitani. Ndokire gũcokia dominion na authority na power ĩrĩa Saitani ehereirie binadamu. Ndokire gũcokia ũtonga ũrĩa Saitani ehereirie andũ akwa. Bwana Yesu apewe sifa. Baba, tunakushukuru na tunakuinua, ni kwa sababu haya yote tu wewe ndiye unaweza kuyafanya. Ombi langu siku ya leo ni ukatufanyie, utubariki, utuinue na ututende mema. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. In.